Wanasema tembea, tembea uyaone. Katika hii dunia utayajua mengi, mengi ambayo hauyajui. Mengine yanasikitisha huku mengine yanafurahisha. Kwa kuwa mimi ni leo, acha niwaletee kisa kimoja nilicho kitoa huko India. Bila shaka umeshawahi kupewa majina ya utani. Mimi pia nina jina langu la utani, lakini ndalihifadhi. Majina hayo unapewa kulingana na kazi unayofanya, ushamba wako, udhaifu wako, au pengine ugonjwa wako. Sasa huko India kuna mtoto wa miaka 10. Jina lake halisi anaitwa Jagannath. Mvulana huyo anatoka wilaya ya Jangam, mashariki mwa India. Mtoto huyo akapewa jina la utani The Human Snake, wakiwa na maana nyoka wa kibinadamu au nyoka mtu. Huenda unatamani kujua nini sababu? Usisahau kusubscribe. Huko India alizaliwa mtoto ambaye alionekana yuko vizuri, tena na sura yake ilikuwa nzuri sana. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, ndipo wakagundua mtoto huyo alizaliwa na ugonjwa unaoitwa Lamellar ichthyosis. Ugonjwa huo humfanya mtu ngozi yake kukauka haraka sana. Baada ya muda ngozi hiyo inaanza kubanduka yenyewe. Kwa sababu hiyo, kijana huyo Jagannath ngozi yake hubanduka kila baada ya wiki 6. Pengine ikiwahi hubanduka kila baada ya wiki 4. Tena ngozi hiyo hubanduka mithili ya nyoka. Baada ya muonekano wa kijana huyo kuwatisha wengi na kuwastaajabisha, basi wakampa jina la utani nyoka wa kibinadamu au nyoka mtu. Wazazi wa kijana huyo ikiwemo baba yake ni masikini sana, hivyo anafanya kila jitihada kutumia dawa za asili ili kujaribu kama kuna uwezekano wa kumponya mtoto wake. Kijana huyo anapitia changamoto nyingi sana. Mojawapo, anahitaji msaada wa fimbo ili atembee. Na kitu kigumu kuliko vyote ni kuoga. Najua watu wengi watasema kuna ugumu gani kuoga? Lakini kwa watu wavivu kuoga wanaijua tabu yake. Mimi sio mvivu, ila kwa anavyooga kijana huyo lazima niwe mvivu. Tena unaambiwa nitakuwa mvivu namba 1. Unaambiwa kijana huyo anaoga kila baada ya lisali moja ili ngozi yake isiathiriwe na jua. Vipi kuhusu wewe ndugu yangu, utawezana kuoga kila baada ya lisali moja? Kwa upande wangu bora mniite mchafu. Sio kwamba anapenda kufanya hivyo, lakini anafanya hivyo ili kupunguza maumivu ya ngozi anayoyapata. Baba yake baada ya kuona dawa zote zimedunda, akaona ngoja ajipigepige aende hospitali licha ya kipato chake kuwa kigumu. Alivyofika hospitalini, dokta akamwambia ugonjwa huu hauna tiba. Lakini madaktari wengine wanasema tiba ugonjwa huo ipo. Baba yake aliongea hivi tena kwa uchungu, akasema, mwanangu amepatwa na ugonjwa huu tangu utotoni na hakuna tiba yake. Sina pesa za kutosha kumpeleka kwa madaktari. Moyo wangu unaniuma nikimuona akiugua ugonjwa huu uliolaaniwa kila siku. Kwa sababu mzee huyo hana pesa za kutosha, basi anafanya kila jitihada mtoto wake aoge kwa wakati na pia kutumia mafuta ili kulainisha ngozi yake, huku dawa za asili zikiwa kama chai ya kila siku kwa kijana huyo. Ni lazima anywe ili kupunguza maumivu anayoyapata katika ngozi yake. Ndugu yangu, kama wewe ni mzima kiafya, mshukuru Mungu wako, kwani wapo watu wanaopitia changamoto nyingi za kiafya.